Hapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Moja kati ya taarifa ambayo ilisambaa sana nchini Tanzania tarehe 6 mwezi huu wa 12 ni pamoja na story kuhusiana na mama ambaye amejifungua kuku kutokea pande za mkoani Kigoma. So kumekuwepo na discussion nyingi mtaani, watu wakiongea kuhusiana na hilo, lakini kupitia leo kwenye kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM, daktari mkuu wa mkoa wa Kigoma Simon Chacha amezungumza kuhusiana na hali ambavyo ilikuwa hadi mama huyo kupelekea kujifungua kuku.
Yule mama alikuja hospitalini kwetu kupata huduma baada ya kusema anasikia maumivu chini ya kitovu na kidai alikuwa mjamzito. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, muuguzi aliona kuna kitu ambacho anakiona sio kawaida kwenye mlango wa kizazi, akamwita daktari. Baada ya daktari kuitwa, naye akafanya uchunguzi akaona hicho kitu kwenye mlango wa kizazi. Kwa hiyo akajaribu kutumia utaalamu wake na akakitoa. Alivyokitoa akaona ni kikuku kidogo.
Na ujauzito wake ulikuwa muda gani?
Yeye kulingana na maelezo ya mama alikuwa anasema ni miezi 6. Basi akakitoa, lakini hakukuwa na dalili yoyote kama alikuwa mjamzito. Sasa akawa ametoa taarifa, na mimi nikaenda pale kuangalia. Nilipofika pale kituoni nikawauliza, baadaye nikaongea na mama na mume wake, wao wanadai kwamba alikuwa na ujauzito, lakini kitaaluma nilipomwangalia hakukuwa na dalili yoyote kwamba alikuwa na ujauzito.
Na badala yake ilikuwa nini, dokta?
Siwezi kusema ni nini kwa sababu tumeangalia, tumefanya vipimo, tumempeleka kwenye kipimo cha ultrasound, kachukua na mkojo kupima, vyote vimekataa, hana ujauzito. Hakuwa na tumbo kubwa wala, unajua mtu akiwa na ujauzito ukiangalia tumbo tu unaona kuna ule mstari mweusi haupo, na hata hakuonyesha kwamba kile kiumbe kilikuwa kimejishikiza popote, wala hakukuwa na vuja damu, wala hakutoka ile tunaitwa kondo la nyuma, wala hakutoka na tovu chochote. Yaani hakukuwa na dalili yoyote kama mama alikuwa mjamzito, lakini kulikutwa na hicho kikuku na alitolewa ni kuku, yani ni kwamba kama mtu amefanyiwa kama kuingiziwa hivi. Tunaendelea na uchunguzi zaidi kwamba imekuwaje. Kwa taaluma yetu tumejiridhisha kwamba hakuwa na ujauzito. Sasa hiyo kuku ameingizwaje huko? Sisi kwenye fani yetu ya daktari tunakuta vitu vya hivyo. Unakuta wakati mwingine watu wamepata shida kwenye mambo ya uzazi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa wafanye mambo fulani. Sasa ndio inakuwa wakati mwingine unaona kuna matukio mengi mengi, lakini kidaktari kwamba mtu anazaa kuku haiwezekani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba yule mama hajajifungua kuku, lakini ukiangalia kwa ultrasound mfuko wake ni kweli unaonekana kama una shida, kama mtu ameingiziwa kitu, lakini si kwamba ilikuwa ameconceive. Kilikuwa kwenye mlango wa mfuko wa uzazi, si kwamba kilikuwa kimeingizwa kabisa.
Bwana bwana we, dunia ina maajabu. Kwenye stori kubwa za leo, stori kutokea pande za nchini Marekani, Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema akishaingia ikulu na kukalia kiti rasmi atawaomba watu wa Marekani wavae maski kwa siku 100 ili kupima kama zitasaidia kwa kiwango gani kabla hajaangalia hatua nyingine ya kudhibiti ugonjwa wa corona. Biden amenukuliwa akisema, siku ya kwanza tu nikiingia ikulu nitawaomba watu wote wavae maski kwa siku 100. Siku 100 tu, sio milele, ili tupate majibu ninayoyataka. Nimemwomba Dr. Anthony Fauci awe mshauri wangu mkuu kwa masuala ya kidaktari kuhusu corona na tutashinda. Mwisho wa kunukuu. Hadi sasa Marekani ina wagonjwa takriban milioni 14 wenye corona, huku vifo vikifikia 276,000 toka corona ilipoingia nchini humo. Kwenye upande wa stori nyingine, nataka nikujuze kuhusiana na shule ambayo ni ya bei ghali zaidi duniani. Shule ya bei kubwa zaidi duniani inaitwa Institut Le Rosey ambayo ipo Switzerland. Ada ya mwanafunzi mmoja kwa mwaka unaambiwa sio chini ya US dola 117,434, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni kama shilingi milioni 272. Unaambiwa ukiacha mazingira mazuri ya hii shule kwa sababu ipo karibu na ziwa, lakini pia ina madarasa 50, maabara 8 za sayansi, lakini pia ina theater, na kila siku asubuhi wanafunzi hupata break na kula chocolate. Na ukiacha masomo, wanafunzi hufundishwa pia kucheza golf, kutumia farasi, wanacho pia chombo maalum kwa ajili ya mziki na studio kwa ajili ya sanaa nyingine.
Lakini pia wanafunzi wanaweza kujifunza kwa lugha mbili ambazo ni Kiingereza na Kifaransa, ambapo pamoja na kwamba ni shule ya bei ghali, lakini wanausambaza upendo mwingi kwa Afrika, ambapo wamejenga shule kwenye nchi ya Mali. Kwenye upande wa stori za entertainment leo, mwigizaji Chadwick Boseman ambaye kwa sasa ni marehemu ameheshimiwa kwa kupewa tuzo ya Hero for the Ages katika tuzo za MTV Movies TV 2020 ambazo ni Greatest of All Time ambazo zimetolewa jana siku ya Jumapili. Boseman ambaye alifariki dunia Agosti mwaka huu amepewa tuzo hiyo na mchezaji mwenza wa Avengers Chadwick Don Chado na Robert Downey Jr. Ikumbukwe mwaka 2018 MTV ilimpatia pia Chadwick tuzo ya shujaa bora, yani Best Hero, katika tuzo za sinema za MTV. Chadwick aliacha filamu yake ya mwisho ya Netflix ambayo inaitwa Ma Rainey's Black Bottom ambayo inatajwa kutoka rasmi mnamo Disemba 18. Lakini pia kwenye upande wa stori nyingine, nyota wa mziki wa R&B nchini Marekani Rihanna na rapper ASAP Rocky penzi lao linazidi kukolea baada ya kujionyesha mara kwa mara wakiwa pamoja. Wiki moja iliyopita wawili hao walionekana jijini New York kwenye moja ya mgahawa wakipata chakula cha usiku kabla siku ya Jumatano tarehe 2 wiki iliyopita kuonekana tena. Wawili hao ambao wana umri wa miaka 32 wote wamekuwa kimya kueleza juu ya taarifa hizo za kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, hivyo kuwaacha mashabiki zao wakiwa na maswali mengi sana vinywani mwao. Rihanna ameingia kwenye penzi hilo mara baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake bilionea kutoka. Kwenye stori kuu za entertainment leo, stori kutokea pande za nchini Marekani, unaambiwa msanii wa muziki wa hip hop kutokea pande za nchini Marekani Dominic Jones maarufu kama Lil Baby amezawadiwa kitita cha dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 230 kwa pesa za Kitanzania, na hiyo ni kwa ajili ya zawadi yake, kwa ajili ya zawadi ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, yani birthday. Zawadi hiyo imetolewa na nyota wa mchezo wa kikapu nchini humo James Harden ambaye anakipiga katika timu ya Houston Rockets. Disemba 3 ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa msanii huyu akiwa anafikisha miaka 26, hivyo alijikuta akipokea zawadi hiyo bila ya yeye kutarajia. Msanii huyo amenukuliwa akisema, alinipa zawadi ya begi aina ya Prada, sikujua ndani yake kuna nini, lakini baada ya kufungua nikakuta kuna dola 100,000 pamoja na saa mbili aina ya Richard Mille. Sikutarajia. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Asanteni wote. Mwisho wa kunukuu alichokisema Lil Baby. Lakini kwa upande wake Harden, yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba hayo ni maisha ya kawaida na alichokifanya hakufanya kwa ajili ya sifa. So hiyo ni moja kati ya story kubwa sana leo kwenye upande wa entertainment. Lakini pia kwenye upande wa story nyingine, Teyana Taylor ametangaza kuachana na mziki. Huyu ni mwanadada ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram weekend iliyopita, Taylor ameushtua ulimwengu sana kwa maamuzi hayo mazito. Akiwa live kwenye account Instagram yake, mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 29 alizitupia lawama zake zote kwenye lebo ya GOOD Music Def Jam Records kwa kudai kwamba wameshindwa kumpa mafanikio licha ya kujituma kwake kwa asilimia 110 kwenye miaka yote 10 chini ya lebo hiyo. Aliweka wazi kwamba aliwahi kuwaomba Def Jam wamwachie huru kwa zaidi ya mara 10, lakini waligoma kufanya hivyo. Kikubwa ambacho amewaomba mashabiki zake ambao wanataka atengue maamuzi yake ni kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya afya yake ya akili, watoto pamoja na familia, hivyo waheshimu maamuzi yake. Amenukuliwa akisema, nafikiri ni ubinafsi fulani kusema vipi kuhusu mashabiki zako. Fanya kwa ajili ya mashabiki zako, alisema Teyana na kuongeza, nimefanya uamuzi huu kwa ajili ya usalama wa afya ya akili yangu. Lazima nifanye hivi kwa afya ya hisia zangu, kwa ajili ya watoto wangu, ili niweze kubaki hai kwa ajili ya watoto wangu pia, alieleza Teyana Taylor. Uamuzi wake umewagusa wengi akiwemo The Game ambaye amemtaka Teyana Taylor kuendelea kusonga mbele, huku Cardi B akimwaga sifa na akidhihirisha kwamba albamu ya The Album ndiyo albamu bora katika mwaka huu.
So hizo ni moja kati ya stori kubwa za entertainment leo kupitia hapa BMTV Canada. Shauri. Ikiwa leo ni Desemba 5 mwaka ni 2020, nataka nikupe moja kati ya tukio ambalo litakuwa ni funga mwaka. Najua kuanzia Januari mpaka leo sasa hivi mwezi wa 12 kuna mengi ambayo umeyasikia ya kustajabisha, mengine ya kushangaza, lakini basi katika hayo nataka nikuongeze na hili ambalo linamhusu jamaa anaitwa Andrew Stander. Unaambiwa wapo wahalifu wengi, lakini Afrika ya Kusini haiwezi kumsahau Andrew Stander. Huyu jamaa alikuwa ni askari mpelelezi, lakini pia wakati huo huo alikuwa ni jambazi. Najua unashangaa. Unaambiwa muda mwingine Andrew Stander alitumia muda wa mapumziko kazini mchana na kuaga anaenda kula lunch, kisha anaenda kufanya uvamizi benki akiwa amevaa mask usoni na kuiba pesa. Alafu baada ya hapo anarudi tena ofisini na baadaye anarudi tena benki kama polisi mpelelezi kufanya uchunguzi wizi aliofanya bila watu kufahamu. Yaani jamaa anaaga kazini kwa sababu ni askari mpelelezi. Anaaga kazini kwamba anaenda kupata lunch. Alafu kumbe anaenda benki anafanya uvamizi huku amevaa maski usoni. So watu hawezi kumtambua. Baada ya hapo anatoka ameiba pesa. Baada ya kuiba pesa anarudi tena ofisini kwenye ofisi yao ya maskari wapelelezi. Alafu kisha baadaye tena anatoka pale ofisini kama askari mpelelezi kwenda kufanya upelelezi kwenye ile benki ambapo amefanya wizi. Unaona bwana, ndo zile ambazo wanasemaga kwamba unaniibia kalamu alafu bado unanisaidia kutafuta. So ndo hivyo yani. Sasa unaambiwa baadaye walimuotea na alifunguliwa kesi za kuiba pesa kwenye benki zaidi ya 20. Lakini pia jamaa huyo aliwahi kufungwa gerezani na akatoroka. Ilipofika Februari 13, 1984, jamaa huyo aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati akijaribu kuwakimbia. Unaona bwana eh? So hizo ni moja kati ya story kubwa kabisa leo kutokea hapa BMTV Canada. Mimi naitwa Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya stori kubwa leo, shirika la utangazaji la BBC limeripoti taarifa kuhusiana na Umoja wa Mataifa ambapo umepiga kura kuondoa bangi katika orodha ya kundi la dawa hatari zaidi, hatua ambayo inatambua mmea huo kuwa manufaa yake ni tiba. Tume ya Umoja wa Mataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya imeidhinisha pendekezo la Shirika la Afya Duniani WHO la kuondoa bangi na utomvu wake kutoka katika kundi la dawa zenye kuhitaji kudhibitiwa, ambapo imekuwa ikidhibitiwa kwa kipindi kirefu. Sasa baada ya taarifa hiyo, mtandao wa Dozen Selection kutokea Tanzania umefanya mahojiano ya ufafanuzi wa kisheria kutoka kwa wakili Albert Msando kuhusu swala la bangi kuondolewa kwenye kundi la dawa hatari, kwa sababu kuliibuka maneno mtaani, watu wakawa wanasema kwamba sasa imeruhusiwa, watu wanaweza wakaitumia tu kuvuta na nini. So wakili anaeleza jinsi ambavyo kwa njia gani imeruhusiwa.
Nieleze kwamba Tume ya Madawa ya Umoja wa Mataifa ilichofanya ni kuondoa zao la bangi kwenye category, kwenye kundi la madawa hatari au madawa hatarishi, lakini sio kwamba bangi imeruhusiwa na Umoja wa Mataifa kutumika kwa matumizi mengine tofauti na matumizi ya kitabibu, kwa sababu zao la bangi linatumika kwenye baadhi ya dawa ambazo zinatumika mahospitalini. Kwa hiyo sio kwamba bangi sasa imeruhusiwa rasmi na Umoja wa Mataifa kwamba kila mtu anaweza akatumia, hapana. Lakini kingine, kuondolewa kwenye kundi haukuhalalishi matumizi ya bangi kwa nchini Tanzania, kwa sababu kila nchi bado inabaki kuwa ni nchi ambayo inaweza kuwa na sheria zake kuhusu mambo fulani fulani. Kwa hiyo ni vyema wasikilizaji wakatambua kwamba bangi bado sio halali kutumia ndani ya nchi yetu. Sheria zetu bado zinakataza, hivyo ni kosa la jinai kusafirisha, kuvuta au kukutwa na bangi katika mazingira yoyote yale kwa nchini kwetu.
Bila shaka wakili amesikika fresh kabisa. Mimi ni Erasto Mashauri na hizi ni ripoti za BMTV Canada. I'm out.